Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Karibu siku ya leo, na leo tunaenda kujifunza somo ambalo linaenda kwa kichwa cha kwamba unawezaje kujua kwamba Mungu amejibu maombi yako, au ni dalili zipi ambazo zitakufanya ujue kwamba Mungu amejibu maombi yako. Uliomba na unahitaji majibu kutoka kwa Mungu. Sasa maombi, ili Mungu akujibu, ili Mungu ajibu kile ambacho umekiomba, huwa kuna dalili ambazo utaziona kwamba Mungu tayari amejibu kile ambacho umemwomba. Bwana Yesu asifiwe. Dalili namba moja, huwa kunakuwa na amani ndani. Kunakuwa na amani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona amani juu ya kila ambacho umekiomba, maana yake tayari Mungu amejibu hitaji lako. Unaweza ukaona hata kwa Daniel alipokuwa katika tundu lile la simba, alimwomba Mungu, hakuwa na shaka lolote juu ya kile ambacho alimwomba Mungu amwepushe na simba wale. Alikuwa na amani tayari, alijua kwamba Mungu amemjibu na atamjibu hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba, haijalishi umeomba kwa muda mrefu, lakini unaona amani ya ndani juu ya kile ambacho ulikiomba. Juu hapo tayari Mungu amejibu kile ambacho umemwomba. Bwana Yesu asifiwe. Unapohisi amani ya ndani katika hali ngumu, inaweza kuwa ishara kwamba Mungu amejibu maombi yako. Mungu anajibu maombi yako ni ishara kwamba amani inapokuwa ndani yako ni ishara kwamba Mungu amejibu hitaji lako. Na ishara au dalili namba mbili ni mabadiliko ya hali. Mabadiliko ya hali. Ikiwa unashuhudia mabadiliko katika hali yako au matatizo unayokabiliana nayo, hii inaweza kuwa ishara ya majibu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya hali katika maisha yako, hiyo inaonyesha kwamba Mungu amejibu kila ambacho ulimuomba. Unaona hali inabadilika, mazingira yanabadilika, unaona utofauti kabisa juu ya kila ambacho umemuomba Mungu. Jua hapo tayari ni ishara kwamba Mungu anajibu kile ambacho umemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa ni mtoto wako, umemuomba Mungu, Mungu ambadilishe mtoto wako, na unamuona kabisa mtoto wako alikuwa hayupo katika njia zenyewe. Unaona kabisa hali za mabadiliko katika maisha ya mtoto wako. Ama ni magonjwa, Mungu umemuomba kwamba Mungu, naomba unisaidie nipone gonjwa hili. Unaona kabisa hali za mabadiliko ya taratibu kabisa juu ya kile ambacho umemwomba Mungu. Naona kabisa kwamba that situations ina change, zina change kutoka katika hali ile ya ugumu kwenda katika hali nzuri. Hiyo ni dalili, ni ishara kwamba Mungu amejibu maombi yako. Ulikuwa unaumwa tumbo kwa sababu ya uvimbe ambao uko tumboni, unaanza kuona taratibu yale maumivu yakikoma taratibu. Mwambie Mungu asante kwa kuniponya, kwa sababu dalili hizo zinaendelea kutengenezea imani juu ya kila ambacho Mungu amekifanya. Haleluya. Na dalili namba tatu ni mawazo au mawasiliano ya ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kupata mawazo au mwangaza wa ghafla kuhusu hali yako ambayo inaweza kuwa jibu la maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya unapata mwanga, ni kama ufunuo kwamba wakati mwingine unatafakari, unaona namna, unapata picha juu ya kile ambacho Mungu amekutendea. Yaani ni ishara kwamba unaendelea kupata picha halisi juu ya kile ambacho Mungu amekutendea. Usiwe na hofu, Mungu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Umefanya mtihani labda tuseme wa kidato cha 4, Mungu anakuletea picha halisi juu ya ufaulu wako katika matokeo. Inaweza ikawa katika ndoto ama katika kutafakari kwa Mungu. Mungu anakuletea picha halisi ya kile ambacho umemwomba Mungu. Umemwambia Mungu, ninaomba mke mwema ama mume mwema. Mungu anakuletea picha halisi juu ya yule ambaye umemwomba Mungu ili akuletee. Kwa unapoona dalili hizo, unapoona picha hizo, ni ishara kwamba Mungu amejibu hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na dalili nyingine kwamba Mungu amejibu hitaji lako ni msaada kutoka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dalili nyingine kwamba Mungu amejibu ombi lako ama Mungu amejibu hitaji lako. Unaona kabisa Mungu anaweza kuwaleta watu wengine kuja yaani unamuona kabisa Mungu ametumia watu kuja kujibu hitaji lako hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuja katika maisha yako na kutoa msaada au ushauri ambao unahusiana na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa umemwomba Mungu ni usiku, asubuhi yake anakuja mtu anazungumzia kile kile ambacho umemwomba Mungu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Au yawezekana uliomba ni Jumapili au siku za nyuma, unaona kabisa Mungu anatuma mjumbe wake kwamba ninaomba ukamwambie. Yaani unaona Mungu amemchukua kabisa mtu mwanadamu mwenzako, anakuja na kuletea ujumbe. Yawezekana ni jirani yako, yawezekana ni rafiki yako. Usimdharau mtu, usimdharau mtu. Anaweza kuwa ametumiwa na Mungu kuleta ujumbe juu ya kile ambacho umemuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona hata picha halisi wakati wana wa Israeli wapo katika nchi ya utumwa ya Misri. Mungu alimtuma Musa kwenda kuwaokoa. Kwamba laiti wana wa Israeli wangepuuzia juu ya ujumbe ule wa Mungu kupitia Musa, pengine wasingepata wokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hutumia watu ama vitu kuleta ujumbe juu kwamba amesikia hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau, msikilize Mungu anapokuwa amekuletea ujumbe kupitia watu wengine, usidharau. Ni ishara kwamba Mungu amejibu kila ambacho ulimuomba. Sasa cha kufanya ni wewe kwenda mbele za Mungu na kumsifu na kumshukuru kwamba Mungu, wewe unajibu. Sasa hitaji hilo litakuwa ni dhahiri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ishara nyingine ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutuma kasome katika maandiko matakatifu, yani Biblia. Maana yake unaenda kwenye kifungu ambapo unapata ujumbe halisi kuhusiana na ombi ama hitaji lile ambayo ulimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ujumbe, you get message, special message about your prayer. Yaani unapata message kuhusiana na kile ulichokiomba. Kwa unapopata message hiyo ni ishara tosha kwamba Mungu amejibu maombi yako uliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu anakuletea ujumbe halisi kutoka katika maandiko matakatifu, yani Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ishara ama dalili nyingine ni kujisikia kuongozwa. Kujisikia kuongozwa. Wakati unajisikia kuongozwa kufanya jambo fulani, unaweza kuwa ni jibu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Personal, nafsi inaongozwa na Mungu kwenda kufanya jambo fulani. Naambia chukua hatua ya kiimani. Unachukuliwa na Mungu katika hatua za kiimani. Unaongozwa kufanya jambo fulani juu ya kila ambacho ulimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya kuanza kutembea. Una create Imani, unatengeneza imani katika matendo halisi kwamba unaanza kutenda kila ambacho ulimwomba Mungu. Ulikuwa huwezi kunyanyuka kitandani, unaongozwa, unaambiwa na Mungu, hem jaribu kutembea tembea. Wakati unasema hem nijaribu kutembea tembea, ndivyo tayari unatembea, unaanza kutembea, unaanza kutembea. Ghafla unastaajabu kusema Mungu tayari ametenda, na unamsifu Mungu kwa sababu yeye ametenda katika maisha yako. Unaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Na dalili ya mwisho kwa leo ni mafanikio ya kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unafanya kazi kuelekea lengo fulani na unapata mafanikio, inaweza kuwa ni ishara kwamba Mungu anakuunga mkono juu ya maombi uliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafanikio katika kazi zako, unapata mafanikio. Fanya biashara, unaona zinaenda vizuri, umemwomba juu ya kukupa mtaji msingi wa kuanzisha biashara, unaona mafanikio. Umemwomba juu ya mke, afya yako, unaona mafanikio, familia yako haiugui mwaka mzima, miaka. Umemwomba Mungu, epusha familia yangu na magonjwa yangu, unaona kabisa magonjwa hayo haipati familia. Ni ishara kwamba Mungu amejibu hitaji katika maombi uliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kwamba kukumbuka kwamba Mungu, majibu ya Mungu yanaweza kuchukua muda au na wakati mwingine yanaweza kuwa tofauti na kile tunachokitarajia. Kuwa na uvumilivu na kuendelea kuomba Mungu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu cha kukumbuka ni kwamba unapokuwa umemwomba Mungu, majibu yanaweza kutoka leo au baadaye, au wakati mwingine yakatoka tofauti na vile ambavyo tulikusudia yatatoka. Kikubwa ni kwamba ni kuwa wavumilivu, ni kubwa kwamba ni kumshukuru Mungu juu ya uamuzi wake, kwa sababu Mungu pekee ndio mwenye hekima ya pekee. Unapoona Mungu ametoa hekima ya pekee, maana yake kuna jambo fulani amelikusudia katika maisha yako ili alitimize. Mungu akubariki sana sana sana. Naomba nikuombee wewe ambaye umesikiliza neno hili, na Mungu azidi kukubariki zaidi na zaidi. Sante Yesu kwa sababu ya mtumishi wako huyo ambaye amesikiliza ujumbe wako huyo. Najua Bwana kuna makusudi mapana ambayo umeyaweka juu yake. Ninaomba ukamtendee katika jina la Yesu. Badilisha maisha yake, mwepushe na roho chafu za shetani, kila aina yote ya hila na laana zote za kishetani, kila aina yote ya nguvu ambazo ziko kinyume na mapenzi yako, mwepushe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwongoze vyema, tembea naye ili umpeleke katika njia njema ambayo apata kutukuza wewe na kusifu, kwa sababu wewe ni Baba, ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa Bwana wastahili. Yote tumeomba ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa pamoja nami. Kama unahitaji maombi zaidi na ushauri, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 07 86 61 42 mwisho 10. Namba hiyo unaweza kuitumia WhatsApp ama katika njia ya kawaida. Mungu akubariki sana sana. Mimi ni Mwalimu Amos Leonard kutoka katika huduma hii ya Credibility Generation. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kupokea mafundisho zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Amen, amen.